Karibu tena katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Tukisonga mbele, wakazi wa kaunti ya Kiambu watanufaika na mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi baada ya ushirikiano kati ya wawekezaji katika sekta ya binafsi kuboreshwa. Kando na kunufaika na nyumba za makazi, wawekezaji hao pia wananuia kuboresha miundo msingi ya shule, majengo ya afisi, biashara na majengo mengine ya kutoa huduma muhimu. Wakazi watapata fursa ya kumiliki nyumba kupitia mikopo ya nyumba.
Unity Homes is one of the key players in the construction industry here in Tatu City, focusing on affordable homes, providing an opportunity for the youth, the newly employed, to be able to afford homes and be able to acquire their own houses.
This represents an incredible opportunity for people to get on the property ladder, as it's offering subsidized mortgages at a rate of 9.5%. I think this represents a great opportunity because the quality of our units are absolutely outstanding, and it finally gives people an opportunity to afford. First of all, it's great having a partnership with Absa. We looked at the majority of people that come through our doors, they really want to get on the property ladder, but there's an affordability problem. The market here is largely a cash market. There's very, very few existing mortgages, and the mortgages you see in the market are extremely expensive. So the KMRC, it's great having this opportunity with Absa and KMRC. So we've come together now to offer this unique product, which should really help the people of Kenya.
Wazee wa Kiama Kia Ma katika kaunti ya Kiambu wameapa kusuluhisha utata kati ya viongozi wanaozozana katika kaunti hiyo ili kupata mwafaka kwa ajili ya maendeleo. Wazee hao walishikilia kuwa tofauti zinazowakabili Gavana Kimani Wamatangi, wabunge wa bunge la kaunti ya Kiambu ni hatari kwa maendeleo na ukuaji wa eneo hilo. Haya yanajiri baada ya wawakilishi wa wadi kuanza kukusanya saini za kumshtaki Wamatangi ambayo wamekuwa wakimtuhumu kwa kuendesha vibaya masuala ya serikali ya kaunti.
Mumone muthĩgi ũcio mũũtwarĩte wega kahora nĩguo oe mũthamaki.
Nimesikia iko mzozoro ya gavana wetu na MCAs, na nimetuma hawa wazee waende wakae chini na hiyo watu wasikizane, kwa sababu hatutaki mzozo Kiambu. Kiambu tumeumia sana kwa mizozo ya siasa, na mimi nafikiri wazee watatatua hiyo maneno.
Tumekubaliana sisi wote kuwa Kiambu ni yetu sisi wote. Kiambu sisi kama sisi tumepewa hii kazi na Wanjiku, particularly governor, county assembly na ma MPs wetu. Mlipewa hii kazi na tumempea muda wa miaka 5. Hizo miaka 5 hatutaki watu kupigana.
Wale wako kwa uongozi kutoka kiti ya governor kuelekea MCAs, wacha watu wakae chini, wasikizane, waongee na waafikiane ili Kiambu yetu iendelee. Kweli kabisa hatuwezi kufanya bila teamwork. Ni lazima wale ma MCA wawekwe katika kipaumbele ya uongozi wa Kiambu ili Kiambu yetu iendelee.
Wazee wa kaya wamemtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi yake ya kuhakikisha vijana wanapata ajira baada ya kurejesha shughuli za mamlaka ya bandari Kenya katika bandari ya Mombasa. Wanataka zabuni kutolewa kwa vijana na wenyeji wa ukanda wa pwani pamoja na kusaidia kuinua uchumi wao ambao kwa muda mrefu umeathirika. Aidha, wazee hao wamemtaka Rais William Ruto kuhakikisha masuala ya ardhi katika ukanda huo yanashughulikiwa.
Baada ya kuapishwa tu, katika ahadi moja alifanya kuregesha utendakazi wa nini wa bandari. Lakini utendakazi wa bandari kuregeshwa bila vijana kuajiriwa, bila vijana kupata tenda, itakuwa haina maana yote, ama namna gani?
Ambapo ilikuwa ni kikao cha leo, tuangalie, tukimaliza kwa pamoja tupeane mwelekeo, tutafanya nini ili wapwani wafaidike na zile nafasi ambazo tumezipata.
Rais wetu aweze kutilia mkazo hili neno la vijana kupata ajira pale poti na katika zile kampuni zingine ambazo ziko katika hii area yetu ya Pwani.
Umuhimu wa sherehe ya leo huwa ni kuleta umoja wa Mijikenda na pia kuweza kutoa mwelekeo. Kama saizi unajua kuna mambo yanaendelea ya tabu ya nchi ambayo ni climate change. Tunataka kuliangazia vile ambavyo tutafanya kampeni dhidi ya mambo hayo ya mazingira.
Mwito wetu sisi tunataka hawa magavana watatu hawa, Kwale, Mombasa na Kilifi washirikiane kama Mijikenda, watuite tufanye mkutano na wao, watuhamasishe na sisi tuwaeleze vile wapwani wanavyokwenda.
Viongozi katika kaunti ndogo ya Embu Magharibi wamelalamikia kuhusu kuzorota kwa ndoa huku vijana wengi wakizidi kukwepa ndoa. Walisema karibu theluthi mbili ya vijana wenye umri wa kati ya miaka 21 na 35 wamejiepusha na ndoa, jambo ambalo linasababisha kupungua kwa ongezeko la watu katika eneo hilo na kuathiri usajili upya wa wanafunzi shuleni. Mwakilishi ya Kaagari Kusini Barnabas Njama alisema ni hali inayotia wasiwasi ambayo inataka juhudi za pamoja kutoka kwa wadau wote kushughulikia ili kuunda kizazi kijacho.
Vijana wetu wako na shida ya vile wanakaa, na ningetaka kuwasihi vijana, drugs, hii pombe cheap cheap are not the solution, sababu zinatufanya tukue wazembe, tunashindwa na kujimudu katika maisha. Na kama mchungaji ningetaka kuwasihi, hiyo sio mpango ya Mungu ambayo ni ya kukaa hivyo tukiwa na uzembe ati hatujimudu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako unaweza kujisaidia nacho. Kuna talanta Mungu ameweka ndani yako, lakini sasa tukikuja kukunywa madawa ya kulevya, pombe, inatufanya tukue wazembe na tukue hoehae, tunashindwa na hii kazi.
Na kile kinafanya vijana wasioe ni wameingilia mambo ya pombe na bangi sana sana sana, na hiyo ikawaelekeza kuwa irresponsible ama watu ambao wanakaa bure bila kufanya kazi, na wakiwapea kazi hakuna kazi wanafanya, wanakaa tu bila kufanya kazi yoyote, na hiyo inawaweka uzembe wa kuoa, ili sababu wakioa wataitishwa, na hiyo kuitishwa kila siku wanaiogopea. Na sasa mimi nawa advise, hata sisi wakati wetu tulikuwa hatukuwa na kitu, na tulijikaza tukapata boma na tukachunga boma na tukaweka pindi.
Viongozi na wanamazingira kaunti ya Garissa wanahimiza serikali kuongeza mgao wa fedha katika maeneo kame nchini. Viongozi hao wameongeza kusema kuwa maeneo hayo yamebeba athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi. Matamshi ya viongozi hao yanajiri siku chache baada ya kuandaliwa kwa mkutano wa siku tatu wa hali ya hewa barani Afrika ambao viongozi kutoka kote ulimwenguni walikusanyika Nairobi, ulikamilika Alhamisi wiki iliyopita. Rais William Ruto alisema mkutano huo umetimiza malengo yake na kutoa njia ya kuanza kwa mipango ya kukabiliana na hali ya hewa barani Afrika.
Shamba tumeweka chemical, na sisi chemical tumeona sahi analeta shida mingi. Kama sisi watu ya kulima ya Garissa tunataka hiyo chemical abadilishe, tupate fertilizer ile ya kawaida kama ya mbuzi ama ng'ombe. Shida mimi leo nasimamia mbele ya hii ni hiyo, na mimi naomba serikali Kenya hiyo chemical asimamishe, analeta na ugonjwa mingi.
Kama iko watu ambayo wameathirika ni jamii ya wafugaji, sisi watu ya hii mkoa wa Kaskazini Mashariki, hata wakulima wetu ambayo wako karibu na mto Tana wanakuwa affected. Mvua mara nyingine haikuji, wakati inakuja inakuja mingi kuharibu mimea, floods.
Ours is actually climate crisis because we are a pastoralist community and our livestock are dying. Currently, over 2.4 million animals have died, and the livelihood of Garissa depends on that. The backbone of Garissa is the livestock. So we are urging the government and the international donors to Keep supporting communities, especially in Garissa and the ASAL areas.
Must put a lot of effort, especially towards the nomadic community, because out of the 47 counties of Kenya, 23 happen to be both in arid and semi-arid counties. And if we don't take action to address the challenges affecting these 23 counties, then it means the bigger negative impact will also affect the other parts of the country.
Na taarifa hiyo kutoka Garissa ndipo ninapotia tamati leo WIKENDI. Tuungane saa 1 kwenye taarifa za KTN leo WIKENDI. Naitwa Suleiman Yeri.